Karibu kwenye simulizi ya kichawi inayoitwa Agano. Hadithi ya kijana mmoja, Erick, ambaye maisha yake ya kawaida yaligeuka kuwa kivuli cha maangamizi baada ya kukutana na nguvu alizozidhani ni ndoto tu. Hii ni dunia ya siri, giza na agano lisilovunjika. Tulia na uanze kusikiliza. Soko la mji wa Kalunde lilikuwa ni moja kati ya masoko yaliyovuma kwa shughuli nyingi na watu wa kila tabaka: viongozi, wachuuzi, vijana waliokosa ajira na hata watoto waliokimbia shule kwa sababu ya maisha, wote walikuwa sehemu ya mchoro unaoishwa Kalunde. Katika kona ya tatu ya soko, karibu na mtaro wa maji machafu uliokuwa na harufu ya ukale na uchovu wa mji, kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Erick alikuwa ameketi chini ya meza ya mbao akiuza nyanya, vitunguu na hoho. Sura yake ilikuwa tulivu, macho yakiwa makini kuhesabu chenji, huku masikio yake yakisikiliza sauti za soko ambazo kwake zilikuwa kama muziki wa maisha. Erick alikuwa yatima. Wazazi wake walifariki miaka mingi iliyopita kwenye ajali ya ajabu ambayo watu wachache waliwahi kuielewa. Ilisemekana walipotea ndani ya msitu wa Mbwawa, msitu ambao kwa miaka mingi watu waliuita msitu wa waliolaaniwa. Lakini Erick hakuwahi kuamini hayo. Alikulia kwa bibi yake aliyemfundisha uvumilivu, kazi na heshima kwa kila mtu. Alikuwa na ndoto ya kuwa mtu mkubwa, lakini maisha yalimpiga mapigo mengi. Soko lilikuwa ndo njia yake ya kupumua. Siku hiyo ya Jumanne, hali ya hewa ilikuwa ya mawingu, upepo mdogo ukipuliza vumbi la soko. Lakini kulikuwa na kitu tofauti. Anga lilikuwa na weusi wa ajabu. Wale waliokuwa makini wangegundua kwamba ndege walikuwa kimya isivyo kawaida, na paka waliokuwa wakizurura sokoni walikuwa wakikimbia upande mmoja kama walihisi janga linakuja. Erick hakulijali hilo. Alikuwa na wateja, alikuwa anauza. Lakini saa 5 kasoro dakika 3, mwanamke mmoja mrefu aliyevaa nguo nyeusi kuanzia kichwa hadi miguuni alisimama mbele ya meza ya Erick. Macho yake yalikuwa mekundu kama mtu aliyelia siku nzima. Hakusema neno, alimtazama tu kijana huyo, kisha akamwambia kwa sauti ya pole lakini nzito, "Erick, wewe ni nani kweli?" Erick alishtuka. "Samahani mama, unanifahamu?" Mwanamke huyo alitabasamu kidogo, akaweka kikapu chake chini na kuinama taratibu, macho yake yakimwangalia moja kwa moja. "Sio wewe ninayemtafuta, ni damu yako." Kisha akainuka na kuondoka bila kununua chochote. Erick alibaki ameduaa. Alijaribu kumfuatilia kwa macho, lakini mara alipojaribu kunyanyuka alihisi kitu kizito kifuani, kana kwamba pumzi ilimkata kwa sekunde kadhaa. Mpaka jioni, moyo wake haukutulia. Alifunga biashara mapema kuliko kawaida na akaelekea nyumbani, nyumba ya udongo kwenye mtaa wa Lumbwe pembeni ya soko. Ndani, alipomvua viatu na kuingia sebuleni, alikuta barua juu ya meza ambayo hakuwa ameiacha hapo. Aliichukua polepole, mikono ikitetemeka. Erick, mtoto wa mafundisho ya kale. Agano limeanza kufunguka. Usikimbie. Macho yake yalizidi kufumbuka. Alisoma mara ya pili, kisha mara ya tatu. Hakukuwa na jina la mtumaji. Hakukuwa na mwonekano wa mtu aliyeingia ndani. Madirisha yote yalikuwa yamefungwa. Hakukuwa na dalili ya kuvunjwa kwa chochote. Usiku huo ndoto zake zilimrudisha nyuma miaka mingi iliyopita, mahali alipoona kivuli cha mama yake akimwambia maneno haya: "Usikubali kuamshwa kabla wakati haujafika. Utaamka kwenye moto." Alishtuka usingizini akiwa anatetemeka, jasho likimtoka kama mtu aliyekimbia kilomita 5. Siku iliyofuata soko lilikuwa kimya isivyo kawaida. Watu walisema mwanamke mzee aliyeuza kwenye kibanda cha jirani alipatwa na kichaa ghafla. Alianza kulia, kuhema kwa nguvu, kisha kupiga kelele, "Agano limevunjika! Agano limevunjika!" Kisha akazimia mbele ya watu, akatoweka kwenye vichochoro vya Kalunde bila kuonekana tena. Erick alianza kuuliza maswali. Nani alikuwa yule mwanamke aliyemjia jana? Kwa nini jina lake lipo kwenye barua? Na agano ni nini? Alikuwa kwenye mtego wa nguvu kubwa zaidi ya akili ya mwanadamu. Na hilo halikuwa tu mwanzo wa maangamizi ya mji, bali pia mwisho wa maisha ya kawaida kama aliyoyajua. Na hapo ndipo sehemu ya kwanza ya simulizi letu la kichawi Agano inafikia tamati. Tumeshuhudia mwanzo wa giza linalotambaa taratibu kwenye maisha ya Erick, lakini hilo ni chembe tu ya yaliyo mbele. Asante sana kwa kuwa nami hadi mwisho wa sehemu hii ya kwanza. Tumeiona mwanzo wa safari, lakini kile kilichofichwa bado hakijaanza kuuma. Tukutane sehemu ya pili pale pazito zaidi.